Gilly Bonny Online TV.
Naam, karibu mtazamaji wa Gilly Bonny TV na usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya taarifa mbalimbali na kwa wakati. Na leo hii tunayo taarifa ambayo inaihusu Chadema, ambapo mratibu wa uhamasishaji wa Baraza la Vijana Chadema Bavicha Twaha Mwaipaya ameachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa siku 5. Taarifa iliyotolewa jana na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Morogoro Jackson Malisa ilieleza kuwa Mwaipaya alikamatwa Alhamisi Juni 30 saa 10 jioni akiwa eneo la Terminal Pub Msamvu. Alisema baada ya kukamatwa, uongozi wa Chadema mkoa wa Morogoro ulienda kituo kikuu cha polisi Morogoro, ambapo walipewa maelezo kuwa Mwaipaya amekamatwa kwa maelekezo ya jeshi hilo mkoa wa Dodoma, na siku inayofuata Ijumaa angepelekwa Dodoma. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa siku ya Jumanne Julai 5, 2022 na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Bavicha Apolinari Boniface ilieleza kuwa Mwaipaya amedhaminiwa na watu wawili kwa masharti ya kuripoti kituoni hapo Julai 8. Baada ya viongozi wa chama hicho kupata taarifa ya kukamatwa Ijumaa na Jumamosi, Mwaipaya hakuonekana Dodoma wala Morogoro na kuzua wasiwasi kwa familia, ndugu, jamaa na chama kutoonekana kwake. Na taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Chadema John Mnyika ilieleza kuwa chama kimechukua hatua kwa kuwasilisha habeas corpus Mahakama Kuu Dodoma dhidi ya polisi kumshikilia Mwaipaya kinyume na sheria na kutaka apewe dhamana au kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, leo kesi ya maombi madogo ya jinai inayokabili mwanasheria mkuu wa serikali AG, mkuu wa jeshi la polisi IGP, kamanda wa polisi RPC na mkuu wa polisi wilaya OCD Dodoma iliahirishwa baada ya washtakiwa hao kutofika mahakamani. Katika shauri hilo la maombi madogo ya jinai namba 25/2022, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliomba Mahakama Kuu kutoa amri ya kuachiwa kwa Mwaipaya. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa upande wa mashtaka Frederick Kalonga alidai kuwa Jaji Dr. Adam Mambi amefanya busara kuahirisha kesi hiyo hadi zitakapokwenda mahakamani pande zote mbili. Na Gilly Bonny TV tunayo video itakayo kuonyesha mawakili hawa.
Wakili Fred Kalonga, nipo na wakili Josephat Mbeba ambao tunamwakilisha mteja wetu Twaha Mwaipaya. Na kimsingi mteja wetu alikuwa au yupo chini ya mikono ya polisi kuanzia tarehe 30 Juni 2022, na baada ya kuona kwamba mteja wetu afikishwe mahakamani kama sheria inavyotaka, tuliwasilisha jana maombi ya kutaka apewe dhamana, kwa maana maombi ya writ of habeas corpus. Maombi hayo mimi pamoja na wakili wenzangu tuliyaleta na yaliletwa mahakamani na kusajiliwa kama maombi namba 25 ya mwaka 2022, na yalipangwa leo mbele ya Jaji Mambi, na tumewasivu upande wa Jamhuri kwa maana ya ofisi ya IGP, RPC na OCD na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini hakuna upande wowote kati ya hao wanne uliokuja mahakamani. Kwa hiyo zikawa ni busara za mheshimiwa jaji kwamba hatoweza kuendelea na maombi hayo kwa sababu upande wa serikali haupo, na kwa sababu kesi inahusu upande wa serikali hatoweza kuendelea. Na tukamwomba mheshimiwa jaji basi tuje kwa ahirisho fupi la kesho au saa 9 leo. Mheshimiwa jaji akatuambia kwamba anakwenda safari na tarehe ya karibu atakayekuwepo ni tarehe 11 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hicho ndio kwa ufupi kilichotokea mahakamani leo.
Upande wa washtakiwa hawajafika. Labda mliwapelekea hati ya wito wa mahakamani na wali respond vipi?
Wamepewa hati ya wito wa mahakamani na kila mmoja amesaini kwa nafasi yake, na ofisi zote kuanzia IGP, RPC, OCD na mwanasheria mkuu wa serikali wote wamesaini na kuweka mihuri yao, na tumewasilisha uthibitisho huo mahakamani, lakini hakuna aliyetokea hata mmoja.
Na hakuna sababu zozote ambazo wamezitaja kwa nini hawajafika.
Hakuna sababu zozote, ndio maana tulikuwa na press kwamba tusikilizwe upande mmoja, lakini mheshimiwa jaji busara zake ndizo zimemuongoza kwamba tusikilize wakiwa pande zote wawili siku ya Jumatatu.
Kwa Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa Bavicha, John Pambalu, amesema Bavicha wanalaani vikali kila aliye nyuma ya hili jambo la kumnyima uhuru mwenzao.
Naitwa John Pambalu, mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, na tumekuwepo hapa Dodoma tangu tarehe 30 alipokamatwa mwenezi wetu wa vijana Twaha Mwaipaya. Leo tulikuwa tunapambania haki yake kwenye Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Twaha mwenyewe akiwakilishwa na wanasheria wetu wakiongozwa na wakili Fred Kalonga, walienda kuiomba mahakama iweze kutamka kwamba apewe dhamana ama aachiliwe huru bila masharti, kisheria wanaita habeas corpus. Maombi hayo katika mahakama lazima upande ambao unalalamikiwa, ambao unapaswa umpe dhamana kwa maana ya jamhuri, ulipaswa kuattend, lakini bad luck enough ni kwamba sio mwanasheria mkuu wa serikali, sio IGP, sio RPC, wala sio OCD wa hapa Dodoma ambao wameapia ndani ya mahakama, mbele ya mahakama. Kwa hiyo kimkakati kabisa wameamua wasiapie mbele ya mahakama kwa sababu hawajatoa sababu zozote, licha ya kwamba wamekuwa filed document, licha ya kwamba wamesaini kwamba wamepokea, lakini wameamua wasitokee mbele ya mahakama tena bila sababu yoyote ile kuieleza mahakama ama kuwaeleza mawakili wa upande wa Twaha Mwaipaya. Kwa hiyo jaji ameamua kwamba kwa kuwa yeye hatokuwepo na kwa kuwa upande wa jamhuri hautokuwepo, amesema kwamba ataisikiliza hayo maombi siku ya tarehe 11. I mean siku ya tarehe 11, siku ya Jumatatu, if I'm not mistaken, tarehe 11. Badala ya kutoa uamuzi, kwa sababu wale wanaopaswa kuapia ndio ambao hawajamtendea haki mpaka sasa. Tunaona ni uvunjifu mkubwa sana wa haki za binadamu, na Watanzania waelewe kwamba wanaweza mfanyia Twaha namna hii, ambaye ni mwenezi wa vijana taifa, ambaye ni mtu mwenye profile kubwa. Uelewe tu kabisa kwamba wako wengi ndani ya magereza yetu na ndani ya mahabusu mbalimbali wanapitia madhila kama haya ambayo Twaha anayapitia. Sisi kama Bavicha tunakumnyima uhuru wake Twaha Mwaipaya bila kumpeleka mahakamani, bila kumpatia dhamana, tunalaani kwa kiwango kikubwa sana.
Asante sana kwa ambaye unaendelea kusubscribe, kushare na kucomment taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu ya Gilly Bonny Online TV. Asante na kwaheri mpaka wakati mwingine kwa update na taarifa nyingi katika channel hii.
Wakili Fred Kalonga, nipo na wakili Josephat Mbeba ambao tunamwakilisha mteja wetu Twaha Mwaipaya, na kimsingi mteja wetu alikuwa au yupo chini ya mikono ya polisi kuanzia tarehe 30 Juni 2022, na baada ya kuona kwamba mteja wetu afikishwe mahakamani kama sheria inavyotaka, tuliwasilisha jana maombi ya kutaka apewe dhamana, kwa maana maombi ya writ of habeas corpus. Maombi hayo mimi pamoja na wakili wenzangu tuliyaleta na yaliletwa mahakamani na kusajiliwa kama maombi namba 25 ya mwaka 2022 na yalipangwa leo mbele ya Jaji Mambi, na tumewasivu upande wa Jamhuri kwa maana ya ofisi ya IGP, RPC na OCD na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini hakuna upande wowote kati ya hao wanne uliokuja mahakamani. Kwa hiyo zikawa ni busara za mheshimiwa jaji kwamba hatoweza kuendelea na maombi hayo kwa sababu upande wa serikali haupo, na kwa sababu kesi inahusu upande wa serikali hatoweza kuendelea. Na tukamwomba mheshimiwa jaji basi tuje kwa ahirisho fupi la kesho au saa 9 leo. Mheshimiwa jaji akatuambia kwamba anakwenda safari na tarehe ya karibu atakayekuwepo ni tarehe 11 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hicho ndio kwa ufupi kilichotokea mahakamani leo.
Upande wa washtakiwa hawajafika. Labda mliwapelekea hati ya wito wa mahakamani na wali respond vipi?
Wamepewa hati ya wito wa mahakamani na kila mmoja amesaini kwa nafasi yake, na ofisi zote kuanzia IGP, RPC, OCD na mwanasheria mkuu wa serikali wote wamesaini na kuweka mihuri yao, na tumewasilisha uthibitisho huo mahakamani, lakini hakuna aliyetokea hata mmoja.
Na hakuna sababu zozote ambazo wamezitaja kwa nini hawajafika.
Hakuna sababu zozote, ndio maana tulikuwa na press kwamba tusikilizwe upande mmoja, lakini mheshimiwa jaji busara zake ndizo zimemuongoza kwamba tusikilize wakiwa pande zote wawili siku ya Jumatatu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.